Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Jina anaitwa Omari Hassani Lihoka, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Kipawa.
Kitu gani ambacho umekifanya siku ya leo na kwa nini mmeamua kufanya hivi?
Kipindi hichi tuko kwenye, naweza kusema tuko kwenye wiki ya kuzaliwa kwa chama chetu cha CCM. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi kata ya Kipawa ikaona ni heri tuje maeneo ya mto Msimbazi kwa ajili ya kuhifadhi mto, yani kupanda miti kama hivyo unavyoona hii miti ambayo tunapanda kwa dhumuni kubwa kuhifadhi mazingira yetu.
Pengine kuna matukio yote yale yamejitokeza yakahamasisha kuweza kufanya tukio hili?
Matukio yako mengi sana kwa sababu mazingira haya mara nyingi ikifika mwezi wa tatu kunakuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo huu mto unakuwa unafurika maji. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa nyumba za watu zinakuwa zinaondoka, kunakuwa na maafa makubwa sana. Kwa hiyo tukaona ni heri tuhamasishane kuja kupanda hii miti angalau kusave baadhi ya maeneo.
Labda unawaambia nini wananchi wengine kuhusiana na hili swala la upandaji miti katika maeneo mbalimbali?
Mimi ninachowaambia wananchi, tushirikiane kwa pamoja kutunza hii miti ambayo tayari tumeipanda na kuwe na mwendelezo, yani isiwe leo tu hivi, yani kuwe na mwendelezo kila baada ya muda fulani kuangalia miti yetu inaendeleaje, na ikiwezekana kuongeza sehemu ambazo kuna mapungufu yoyote ambayo yanapatikana.
Asante. Kwa majina naitwa Aidan Kwezi, diwani wa kata ya Kipawa. Kipekee ni washukuru sana jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kipawa kwa zoezi hili la upandaji miti ya mianzi na mitete katika kingo ya mto Msimbazi. Upandaji huu unasaidia kuhakikisha mazingira yetu yanaendelea kuwa salama, lakini pia kulinda nyumba zetu pindi mvua zitakaponyesha. Kwa hiyo nishukuru sana jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi katika kuelekea maadhimisho ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, kufanya zoezi hili la upandaji miti kwa kweli limekuwa ni zoezi lenye tija. Naamini wananchi wetu wataendelea kubaki wakiwa salama, wakiwa na amani, kwamba sasa mvua zitakapokuja za masika hakutakuwa na shida yoyote. Lakini pili ni shukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunajua kuna zoezi la ujenzi wa mto Msimbazi, kingo za mto Msimbazi. Tumeshapata taarifa kwamba fedha zilishapokelewa na mkandarasi yupo saiti. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa Kipawa, karibuni. Muda si mrefu na sisi wakandarasi watakuja huku kuanza kufanya tathmini ili kupisha pia mradi sasa uanze kufanya kazi. Kwa hiyo tuwatoe hofu wananchi. Lile jambo ambalo tuliahidi, Mheshimiwa Rais aliahidi kwenye kampeni kwamba mto Msimbazi, kingo za mto Msimbazi zitajengwa. Na hizo fedha tumeshazipata, tunasubiri tu mambo ya kikandarasi yakamilike na manunuzi ili tuanze ujenzi wa mto Msimbazi ambao sasa tutakuwa tumepata suluhisho la kudumu la kingo ya mto Msimbazi. Pia nitoe rai kwa mamlaka husika zinazosimamia bonde la mto Msimbazi na mamlaka ya mazingira kwa maana ya NEMC kuhakikisha wanasimamia vizuri. Kuna mazoezi yanaendelea ndani ya mto Msimbazi ya ulimaji wa mboga mboga. Najua kwa mujibu wa sheria wa usimamizi wa bonde hairuhusiwi kufanyika shughuli zozote za kibinadamu ndani ya eneo la mto. Basi niombe na nitoe rai kwa mamlaka hizo ziweze kushuka kutoa elimu na hatimaye kuwaondoa watu wanaofanya shughuli za kilimo humu ili kuweza kufanya mto wetu uendelee kuwa salama zaidi.
Majina naitwa Margaret Cheka. Mimi ni diwani wa viti maalum jiji la Dar es Salaam, lakini naishi kata hii ya Kipawa. Kwa kweli siku ya leo nimefurahi sana, jumuiya yetu hii ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wameweza kutuhamasisha mpaka sisi viongozi wao tushuke huku chini kwa ajili ya kupanda hii miti, na hii miti mara nyingi inatusaidia sana kwa ajili ya kutunza hizi kingo. Nafikiri na hii ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wakati yuko makamu wa rais, alisema kupandaji wa miti ni lazima. Na kweli sasa hivi naweza nikaamini kusema ni lazima, kwa kuwa miti inasaidia sana mmomonyoko ambao unatokea kwenye mito na sehemu nyingi. Na hapa tulipo kulikuwa kuna nyumba nyingi sana, lakini karibu nyumba zote zimeenda na maji yote, kwa ajili tulikuwa hatuna miti ya kuweza kuprotect yale maji yasiweze kufika kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kama mwanamke nimefurahi sana, na ndio maana nimekuja kushirikiana na wanawake hawa wenzangu kuja kupanda miti. Yote ni kwa ajili ya kumsaidia mwanamke na mtoto. Mnajua mahali popote panapotokea mafuriko, anayepata shida ni mwanamke na mtoto, anakuwa pa kulala hana, nyumba inakuwa hamna, na matatizo yanakuwa mengi na maradhi pia.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe binafsi kama mwanamke nimefurahi sana, na ndio maana nimekuja kushiriki na kujumuika kufanya.
Serikali ya mtaa wa Karakata.
Tunaona miti imepandwa, kuna swala la kupanda miti lakini pia kuilinda na kuitunza ili iweze kutimiza kile ambacho kimekusudiwa. Mikakati ya serikali ya mtaa kuhakikisha kwamba miti hii mnaitunza ni ipi?
Mikakati ya serikali ya mtaa ipo kwa sababu tuna kamati za maafa na kamati za mazingira na timu ya utunzaji wa mazingira. Yote tunashirikiana kwa pamoja, na ili zoezi lishaanza siku nyingi, ndio maana viroba viko hapa, tulikuwa tunaweka mchanga. Lakini niwashukuru sana wazazi kata kwa zoezi hili la kuja kutukumbusha kwamba tujali kwanza makazi ya watu na wananchi wenyewe, kwa sababu miaka 10 iliyopita takriban nyumba 88 zimeondoka eneo hili. Familia zaidi ya 400 zimekosa makazi, na hili limesababisha ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto, kwa sababu nyumba zinavyobomoka watoto wale wanagawanywa, mama kwake, baba kwake. Mwisho wa siku watoto wanakosa kwenda shule, wengine wanapata mimba za utotoni, wengine wanakuwa chokoraa mtaani. Kwa hiyo hili zoezi litatusaidia sana kuwakumbusha wananchi kwamba tuna wajibu wa kulinda hii miti na kuendelea kuotesha miti mingine.
Kuna hili swala la utupaji taka kwa baadhi ya wananchi katika mito, labda wewe kama mwenyekiti wa serikali za mitaa mmejipanga vipi kuhusiana na swala hilo?
Hilo tumejipanga kwa sababu kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tulikuwa hatuna wakandarasi walio sahihi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ya uzoaji taka. Lakini kwa sasa tuna mkandarasi na tunatoa elimu kwenye mikutano yetu kwa wananchi wasitupe taka, na wale ambao hawatoi taka kwa mkandarasi basi tunawachukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo zoezi hili limepungua, hata ukiangalia sasa hivi haya madampo yamepungua, na tutaendelea kuyasafisha na kuyatunza. Wakati huu tuna mkandarasi ambaye anazoa taka vizuri.
Zoezi hili la upandaji wa miti tumeona kwamba linakuwa sio endelevu. Kuna kipindi tu labda kama sasa hivi mko katika hii wiki ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, tukio linafanyika la upandaji miti, lakini kitoka hapo hakuna kuendelea. Labda wewe kama mwenyekiti wa serikali za mitaa umejipanga vipi kuhusiana na hili swala la upandaji miti katika eneo hili la bonde la mto?
Tunayo changamoto ya mtaa wa pili, maana yake mtaa wa Segerea, kata ya Segerea. Kumekuwa na migongano kwenye huu mto. Mtaa wa Karakata tunakuwa na harakati kubwa sana na wananchi kwa ajili ya utunzaji wa huu mto, haswa kwenye kingo hizi za kwetu. Lakini mwisho wa siku mtaa wa pili wanasogeza kuja kulima mboga kwetu. Na hata hii miti tunaambia tutailinda kwa nguvu, kwa sababu hata tunaotesha matete wanakuja wanakata usiku kwa ajili ya uoteshaji wa mboga mboga. Lakini kwa sasa tutashirikiana na ulinzi shirikishi, polisi kata, ili kuweza kulinda haya ili zoezi, na litaendelea kufanyika.
Tupate karibu.
Kwa majina anaitwa Leticia Franco Mloe, ndiye katibu wa wazazi kata hii ya Kipawa. Leo tumekusanyika hapa jumuiya ya wazazi kata hii ya Kipawa kwa ajili ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 46. Kwa hiyo tukaona si vyema jumuiya ya wazazi, kwa sababu sisi ndiye wazazi, tukae majumbani tusherekee hizi sikukuu za kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi majumbani. Ni vyema haswa kuja eneo husika la mto Msimbazi kupanda miti aina ya mianzi kwa ajili ya uboreshaji wa kingo za mto. Kata hii ya Kipawa ina matawi 10. Na kama mlivyoona wenyewe mmekuta wananchi ni wengi, jumuiya ya wazazi wako wengi, wanachama tuko wengi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana jumuiya ya wazazi, mabalozi wa mashina pia tumeshirikiana nao, makatibu wa matawi pia tumeshirikiana nao. Mmeona viongozi waheshimiwa madiwani, diwani wa kata, diwani wa viti maalum. Nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa kuitikia mwito wetu sisi jumuiya ya wazazi.
Asante. Wanawake ndio waathirika wakubwa wa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Unawahimiza nini wanawake katika swala la utunzaji wa mazingira ikiwemo kingo za mito?
Asante. Kwa kweli nipende kuwahimiza wanawake wenzangu, kipindi yanapotokea maafa kama maji kujaa kwenye mto Msimbazi, tunaoathirika hasa ni wakina mama na watoto wetu. Kwa hiyo ni waase wanawake wenzangu, tuwe tuna hili zoezi endelevu kwa ajili ya kuweka miti ndani ya huu mto wa Msimbazi, kuondoa athari za mmomonyoko na nyumba zetu kuanguka. Na mnafahamu haswa nyumba zinavyodondoka, wakina mama tunapata shida, wababa saa nyingine wanatukimbia. Ndio kama alivyoongea mwenyekiti wa serikali za mitaa, kunatokea wale watoto mara panyarodi, mara watoto wa mtaani hivyo, mara watoto, kuna jambo moja wanaliita, kuna wanasema madangulo, watoto wanatumbukia kwenye hizo hatari.
Gen X Online TV.
Subscribe for the top entertainment news. Top